Naam, daktari.
Naam.
Nina swali. Kuna mchipuko wa teknolojia ambazo zipo kwa sasa, teknolojia ya akili mnemba AI. Kuna hofu kwamba Akili mnemba.
Inaitwa akili mne? We, nimesoma kitu hapo.
Naam.
Wache niandike nisi.
Teknolojia ya akili mnemba, naam.
AI. Sasa Sheila, wache niseme na asante kwa kunifunza neno akili mnemba.
Mnemba.
AI, artificial intelligence.
AI. Yes.
Na umesema kule Tanzania wanajiita akili unde.
Akili unde.
Sasa wasikilizaji pia mmesoma, hata mimi nimesoma. Sheila, asante.
Karibu.
Natakiwa nikulipe kwa mwalimu wangu.
Asante.
AI is here to stay.
Naam.
Teknolojia ndio inatuongoza na hakuna njia ya kuepa. Na ndio maana nasema hata katika sanaa ya uimbaji lazima watu wajue kwamba AI is here to stay na itachukua kazi zao kama watajua kuitumia.
Naam.
Lakini yule atakaye kujua kutumia AI itamnufaisha, ile akili mnemba itakuwa ya faida kwa biashara yake, itamsaidia kwenda mbele zaidi kwa muda mchache zaidi.
Naam. Kwake. Naam.
Kazi ambayo ungefanya physically inakuja inakuongozea, kwa maana ile AI ama ile science inarahisisha mambo, inakurahisishia mambo, inatumika kukupatia uwezo ambao hauna.
Naam. Mzigo. Naam.
Unaweza hata nimeona mtu ambaye alikuwa anaeneza kampeni jana kwa hiyo mitandao tu, anasema kwamba unaweza hata ukaimba kama Michael Jackson kupitia AI, ikawa sauti yako unique na ukaifanya, hata unaweza cheza, inaweza kupatia mambo mingi.
Naam. Naam. Naam.
Na kama vile umesema, AI haitaadhiri tu sekta ya usanii ama ya uimbaji.
Naam. Naam.
AI itaathiri sekta mingi sana za kimaisha, uongozi, utangazaji, hata sekta zote za uchumi.
Naam. Naam.
Kilicho muhimu ni sisi wenyewe kujua ni njia gani tunayoweza kutumia ile akili mnemba ama AI, artificial intelligence, kujisaidia kufanya mambo ambayo hatungefanya ama ambayo yalikuwa yanatuchukua muda mrefu kuyafanya, tuyafanye kwa muda mchache, tuyafanye kwa njia bora, tuwe na ile kuenrich, yani ile mambo ambayo tunafanya.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ijapokuwa kuna hofu kwamba AI itachukua kazi za wengine, itachukua tu za wale wavivu ambao hataki kuitumia.
Naam.
Kwa hivyo competition is not between AI na kazi zetu, it is between AI na sisi.
Naam. Sisi.
Yule atakayeitumia zaidi ndiye atanufaika.
Naam.